Wa baba ambao mnapita kutoa heshima zenu za mwisho huku mkiendelea kuongeza spidi.
Ni nyumbani kwa marehemu Askofu Joseph Bundala aliyekuwa mkuu wa kanisa la Methodisti Tanzania, ambaye hii leo safari yake hapa duniani inahitimishwa.
Asanteni sana.
Na shughuli hii imeongozwa na kaimu mkuu wa kanisa la Methodisti Askofu Samuel Nyanza.
Zoezi ambalo liko mbele yetu sasa ni zoezi la kutoa heshima za mwisho, yani kuaga mwili wa aliyekuwa askofu mkuu wa makanisa ya Kimethodist Tanzania
Lakini pia katika hotuba ya risala marehemu, familia imesema bado inaendelea kusubiri uchunguzi kuhusu hasa nini chanzo cha kifo cha baba askofu.
na makamu mwenyekiti wa makanisa ya Kimethodist Afrika.
Ayubu akasema maneno hayo, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lifanye nini? Kwa nini Ayubu alisema maneno yale? Ayubu alikuwa anajua kwamba Mungu ana uwezo wa kuzuia familia yake iwe salama, mifugo yake iwe salama, maisha yake yawe salama, lakini alimwachia Mungu, akamwambia Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Basi ndivyo tunavyosema, jina la Bwana lifanye nini? Libarikiwe.
Ndugu waombolezaji, mpendwa wetu alifikwa na mauti tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2024 majira ya saa 1 jioni katika ofisi yake iliyoko ndani ya kanisa kuu la Kimethodist iliyopo Ipagala, Dodoma mjini. Na sababu za kifo chake bado uchunguzi wa mamlaka za kiserikali za kipelelezi unaendelea.
Tumezungumza na baadhi ya waombolezaji waliojitokeza hapa kupata kufahamu ni namna gani waliweza kuishi na Askofu Bundala enzi za uhai wake.
Tufuate wenyeji watakuonyesha kanisa lilipo.
Ni mtu mpenda watu, aliyependa kazi ya Mungu kwa muda wote alipokuwa ndani ya kanisa letu la Tanzania Methodist Church. Ni mchapakazi.
Alikuwa ni mtu mwaminifu sana, alikuwa ni mcha Mungu sana, alipenda watu sana. Tulimpenda, tulimzoea.
Marehemu Askofu Bundala ameacha mjane na watoto watatu na mwili wake umezikwa katika makaburi yaliyopo eneo la kanisa la Methodisti Ihumwa Dodoma. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. George Mbara, Azam News, Dodoma.